JKT Tanzania, hiki ambacho amekifanya leo kwa kuifunga Yanga Princess bao 2 ndio kitu ambacho sisi tutakibeba kwenda kulipa kisasi cha dada zetu.
Mm.
Leo wametufurahisha, wametufunga, lakini watatufurahisha tena kwa kuwafunga wao. Tutaenda kuwafunga Mkwakwani Tanga, wakiwa na basi lao hili hili na viongozi wao hao hao, lakini pale Mkwakwani wanatakiwa watofautishe kati ya Yanga Princess na Yanga Afrika ya wanaume.
Mm.
Wanatakiwa wajue kutofautisha. Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo JKT Tanzania tutawakaribisha sisi Mkwakwani, tuwaonyeshe burudani ya soka inavyokuwa.
Mm.
Wao waende wakalete vijana wao wa kambi zote za Tanga waje wawashangilie, lakini sisi tutakuwa na mabasi 50 yatakayotokea Dar es Salaam na wana Yanga watakaokuwa pale Tanga. Tutajumuika kwa pamoja kwenda kushangilia Yanga yetu, tuwanyooshe JKT kwa kipigo leo walichotupatia. Kipigo cha kicheko leo ametupiga kipigo cha kicheko.
Godi, Godi nakupa za ndani kabisa hizo. Kwenye tope kuna timu Kavumbi, Faisal Salum Abdallah. Bwana mnyama hapo anaonekana mwakani msimu ujao watakuwa na namba 10 bora kabisa nchini.
Isaya Dede. Isaya Dede. Yanga Afrika ndo timu pekee kutoka nchini Tanzania iliyowahi kuwa na namba 10 wote bora waliowahi kufika kwenye nchi. We namba 10 yoyote unayemjua kaja Tanzania kucheza mpira, ujue Yanga lazima acheze. Lazima. Kwa hiyo sisi mtu ambaye tunaye tunatamba naye mpaka sasa hivi ni namba 10, tunaye Aziz Ki, tunaye Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini bado tunaye Pacome Zouzoua. Umenielewa? Namba 10 yoyote au madunduka hawajawahi kupata namba 10 kama tuliowahi kuwa nao sisi. Yoyote awe bora. Ibrahim Ajibu kwenye ubora wake Saidi 10 Yanga Afrika. Kwenye ubora wake Saidi 10 Yanga Afrika. Wa Migomba huyo.
Chama
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Saidi 10 Yanga Afrika. Faisal Salum Fei Toto kwenye ubora wake Saidi 10 Yanga Afrika.
si ndo amemchukua?
Shekhe Azizi, wao hawajawahi kutumia watu wengi ambao sisi tumewatumia kwenye namba 10. Hakuna jipya kwenye namba 10 Yanga. Nikwambie Faisal, mkataba alionao wa 2 years pale Azam, umeelewa? Pale Azam hajaumaliza bado mwaka mmoja. Na huo mwaka mmoja hauzi popote zaidi, kwanza lazima aanzie Yanga. Hilo unalo?
Mm.
Na unajua kama bado anao mwaka. Basi wewe elewa kwamba namba 10 yoyote duniani akishakuwa namba 10 tu lazima kwanza acheze Yanga, afu ndo ataenda sehemu nyingine.
Nipe za kibisawala maanake wewe mtu wa ndani kidogo.
Sasa ndo nakupa za kibisawala.
Eh.
Namba 10 yoyote unemjua wewe bora nchi hii Tanzania atavaa jezi ya Yanga Afrika.
Eh?
Atavaa jezi ya Yanga. Usidanganywe. Mkataba wake hauzwi sehemu yoyote. Na akiuzwa miela kibao inaenda Yanga. Yaani ukiona sisi tumeidhinisha anauzwa, basi kuna miela kibao inakuja Yanga Afrika.
Nani kibisawala?
Ah, hiyo ni kibisawala hiyo. Za ndani kabisa.
Kwa ni mchezaji wenu.
Saa Dede, si tuko kwenye dirisha la usajili?
Eh. Eh.
Litafika.
Eh.
Likifika njoo niulize. Lakini saizi kwanza twende Tanga. Ila makombe bye. Makombe yetu. Kombe gani mnachukua? Oya, nyie madunduka. Makolo, mbona kama hamuonekani mtaani hivi? Oya. Mnachukua kombe gani nyie? Mjibuni kwa sauti, mnachukua kombe gani?
Shukrani. Edna kaka.